Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi bwana hapa ameweza kutoa hizi ni chats ambazo alikuwa na chat, alifuatwa alifuatwa na Haji Manara DM. Hizi ni chats ambazo ameweza kuzivujisha. Unaona bwana, aliweza kuvujisha, by the way ilikuwa ni siku ya jana. Aliweza kuzitoa hizi chats ambapo Haji Manara alimfuata Mange Kimambi DM na akawa amemwambia hapa kwamba harusi yake itakuwa ni Jumamosi, wakati harusi amefunga Jumatano. So manake akamwambia bwana, karibu sana kwenye harusi yangu. Mimi nitafanya harusi. By the way nakualika harusi Ijumaa, sio Jumamosi. Kwamba nakualika harusi Ijumaa. Nitafunga harusi, nitafunga ndoa Ijumaa, na vitu kama hivyo. Lakini kumbe bwana Haji Manara alikuwa na mpango wa kumpoteza Mange Kimambi kwamba adanganye wananchi alafu mwisho wa siku ajaibike. Na Mange Kimambi bwana amezivujisha hizi na kusema kwamba anasema huyu baba mimi hanipendi kabisa, hanitakii mema, anataka kuniharibia biashara yangu, ananiambia taarifa ambazo sio za ukweli. Sasa hapa hizo chats zinaanza. Hii ilikuwa ni ya tarehe Disemba 15 mwaka jana nadhani. Alimwambia message sent, akacheka. Mange Kimambi akaja akasema kwamba sawa, nimekusikia. Nadhani hapa sijui alikuwa na chat nini. So inavyoonekana huwa na utaratibu sana wa kuchati huko kwenye DM kati ya Manara pamoja na Mange Kimambi. Na hapa bwana alimfuata sasa siku ya jana kumwambia kwamba nakualika harusini Ijumaa. Tuma watu waje kurekodi. Usiseme sijakwambia, nafuta ile posti yako eti nishaoa. Akaweka emoji ya kucheka. So hapa Haji Manara anamwambia Mange Kimambi kuwa ajiandae, atume watu wake waende wakarekodi kwa Haji Manara kuhusiana na tukio la harusi. Mange Kimambi akamwambia kwamba ile posti ya kwamba ushaoa mbona nilifuta after one hour baada ya kupata habari kamili. Alafu mimi harusi za wazi waga sipendi, napenda za siri ili nipate content. Akaweka manake huko akaendelea sasa kuchati, lakini hizi chati ambazo kazitoa Mange Kimambi zinaishia hapo kwamba mara nyingi aga apende kurekodi sana harusi za wazi kwa sababu kila mmoja anazijua, anaziona. Yeye anapenda harusi za siri kwa sababu apate content zake binafsi, apate exclusive. Mange Kimambi akaja akasema kwamba leo ndo limejua huyu baba mimi hanipendi na hanitakii mema. Imagine eti jana alinifuata DM kabisa akaniambia harusi yake ni Ijumaa, akijua nitafanya kimbelembele nitangaze. Ila nikahisi tu mzungu ananiingiza chaka, anataka nidhalilike. Kweli leo nimeamini huyu ni adui yangu. Ningeruka na hii habari, je, ingelikuwaje? Ningeficha wapi sura yangu? Alisema kwamba ningewaeleza nini raia wangu mimi. Akasema Dulla Makabila, huyu mtu usimwache, endelea naye, unilipe hiki alichotaka kunifanyia. Anasema kwamba mimi nimemshindwa ila wewe unamuweza. Mpaka polisi umemshinda. Anasema wewe ndo kiboko yake. Anasema tusaidie sisi wanyonge Dulla Makabila. Unaona bwana. Akaja akasema mzungu alitaka kumuingiza dada choo cha kiume. Huyu akaja akasema kwamba alizani wewe ni wa kukurupukia, kumbe upo hatua mbili mbele. Mwingine pia akaja akasema kwamba bora ulistuka zako mapema, maana ungetuambia nini raia wako sisi. Kwa sababu kwamba hapo ndipo utaamini kila kubwa ina kubwa yake. Kwa sababu kwamba anasema kwamba tumroge akienda. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasimama na Dulla Makabila mpaka muoe Rushaina. Akaja akasema kwamba kumbe ana tabia za kufuata watu DM huyu baba. Anasema ila kuna mizee inazeeka vibaya sana. Yani Haji Manara wa kupokonyana DM na Dulla Makabila. Dunia imeisha jamani. Ila Naye demu anagawa kweupe kama lango la kuingilia wageni. Akaja akasema Mange Kimambi na Manara vita yenu hawataimaliza malaika wa mbinguni. Kwa sababu kwamba basi na mmoja wao akajitambulisha kwa majina yake kwa niaba ya wengine, japo wote wana majina yao na hayafanani, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Bugatti anapoelekea Diamond Platnumz atamkataa, hapendi hizi mambo kabisa. Yakaja akasema kwani Diamond Platnumz ni nani kwake? Alimkataa, akimkataa kwani atakufa? Kwa sababu kwamba hapo unamtesa tu Dulla Makabila kwa Haji Manara atoboi kabisa yani. Kwa sababu kwamba mzungu ni anazeeka vibaya walai. Ifike mahali ndugu zake wamnyonge wampe sumu wafe. Eti la sivyo tutajionea mengi. Du. Akaja akasema toka nimejiunga na Instagram hamjawahi kulike hapa wala kunifollow jamani. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe ni zaidi akaja akasema kwamba Kumbukumbu la Torati 6:18 nawe fanya yaliyo mema machoni pa Bwana ili mpate kufanikiwa, ili mpate kufanikiwa nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowaapia baba zako. Okay, sawa. Kwa sababu kwamba mtoto wa Uswazi Dulayo Dulla Makabila Zungu yakaja akasema kwamba ni saa 7 usiku Januari 24 niliamka kukojoa, narudi kulala. Yakaja akasema kwamba ni supportini jamani, page yangu ina wahitaji wako. Okay. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.